Wa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, kaimu katibu mtendaji wa Bodi ya Filamu ndugu yangu Gervas Kasiga, lakini pia tunaye mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ndugu yangu Steve Samia, ndio hivyo. Lakini pia rais wa Shirikisho la Sanaa za Maonesho Sinsia Henjewele na mwenyekiti wetu wa Chama cha Washereheshaji Tanzania, wasanii wenzangu, waandishi wa habari, mabibi na bwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea kweli kweli. Moja, tumshukuru sana Mungu sisi ambao tuko hapa, kama mnavyosikia taarifa nyingi za wenzetu ambao wametangulia, lakini Mungu ametupa uhai, tuko hapa, ni jambo la kumshukuru. Lakini tusiishie hapo tu, lakini wote ni mashahidi kama wenzangu walivyosema, nchi yetu inaendelea kuwa ya amani, ni kwa sababu ya uongozi imara wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Hatuishii hapo, lakini kama mnavyomjua, Rais juzi ametuletea waziri wetu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Profesa Kabudi kuja kwenye wizara yetu atuongoze akisaidiwa na mwana FA ambaye alikuwepo, lakini pia Gerson Msigwa ambaye ni katibu wetu mkuu, lakini ameongezewa majukumu mengine kama ni msemaji wa serikali. Tunatambua uongozi wao, ndio maana sisi wa tasnia ya sanaa tupo, tunaendelea kuwepo, na ndivyo maana hata vyombo, taasisi kubwa kama hizi za Jakaya Kikwete wanaona umuhimu wa wasanii, na ndio maana leo tuko hapa. Lakini kuwashukuru ninyi wasanii ambao mmejitokeza. Mama Ongea na Mwanao ni taasisi sasa inazidi kufanya vizuri, na taasisi hii ni ya wasanii, na sisi ambao tunaiongoza sanaa tumepewa hiyo nafasi na Mheshimiwa Rais, tunafurahi kwamba endeleeni kuchapa kazi. Manake ukipewa leseni na serikali ya Jamhuri ya Muungano usikae kulalamika, chapa kazi. Kwa hiyo Steve pamoja na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi nzuri na ni mfano wa kuigwa. Sasa lililotuleta hapa leo wenzangu wengi wameyazungumza, mimi nitazungumza tu kwa kifupi sana. Moja ni wito wa sisi wasanii kujitokeza. Jambo hili ni kubwa, ni lazima tujitokeze. Kujitokeza kwetu ndiyo heshima tunaweza kumpa Mheshimiwa Rais, lakini pia ndiyo heshima ambayo wenzetu wa Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo, wataweza kufurahi kwamba kweli wamepewa jukumu pia la kutoa elimu kwa Watanzania na kuwafikia Watanzania ili uhakikisha wanacheki afya zao, tutakuwa tumewaheshimisha. Kwa kama Baraza la Sanaa la Taifa, kwa kupitia mashirikisho na vyama, kama ulivyosema utaratibu, tunasema kupitia vyama, mashirikisho na Baraza la Sanaa la Taifa pamoja na Bodi ya Filamu tujitokeze. Siwezi kurudia sana maanake Steve Samia alishasema kwamba tunajijua sisi wasanii. Ikitangazwa jambo basi haya, lakini tuna mifano mingi ambayo tumepewa nafasi nzuri wasanii, lakini tunashindwa kuitumia vizuri. Tuitumieni vizuri na kama vitambulisho kwamba huu ni msanii, vitambulisho ni muhimu kupitia Bodi ya Filamu, kupitia vyama, kupitia mashirikisho, kupitia Baraza la Sanaa la Taifa. Hii ni sekta ambayo imeundwa hivyo. Lakini kutoka hapa na sisi Baraza la Sanaa la Taifa pamoja na vyama na mashirikisho, na sisi tukitoka hapa mtendaji, tutakishana sisi tunakaa kwamba hili jambo lisiwe tena linaleta ukiritimba katikati. Tuone namna gani sisi serikali, BASATA, Bodi ya Filamu pamoja na vyama, mashirikisho tunaliwezesha hili jambo badala ya tena kwanza kulikwamisha. Si mnatujua jamani? Unaona sisi lazima tuweke nguvu yetu pale. Kwa hiyo tukae tuone kama ada za vyama vya kuwatambua haya ziko juu, kama ada za mashirikisho ziko juu, kama ada za BASATA ziko juu, kwa sababu lengo hapa imetolewa nafasi hii bure kwa miezi hii miwili ili Watanzania wasanii wapate hiyo huduma. Kwa hiyo sisi tutaangalia tuone namna gani tuwalifanya jambo hili kuwa rahisi, badala ya kuona sasa na sisi tumepatamo sehemu ya kupata wanachama.
Kwa hiyo nimeona niseme hivi, lakini kuwa very clear kwa hii ofa ambayo mkurugenzi ameitoa. Amesema mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza kila Jumamosi na Jumapili bure, si ndio jamani? Lakini nyingine ambayo inawezekana hamkuipata vizuri zaidi kwamba baada ya hiyo miezi miwili kama mtu hana bima ya afya au yeye ni msanii, tutaingia makubaliano kati ya Bodi ya Filamu na Jakaya Kikwete, Taasisi ya Moyo na Baraza la Sanaa la Taifa kuona namna gani kuna punguzo za gharama ambazo tutaingia kimakubaliano kwamba huyu akiwa msanii sasa hii huduma haitaishia pale tu, lakini kuna punguzo fulani atapewa. Kwa maana yake hiyo nilikuwa nataka niweke vizuri, nadhani hiyo limesemwa pia. Kwa hiyo hiyo issue ni endelevu, badala ya miezi miwili ni endelevu, lakini sasa itakuwa ni makubaliano kati ya hizi taasisi pamoja na mashirikisho vyama pamoja na wenzetu wa taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo wito wangu tujitokeze kwa wingi ili kuhakikisha kwamba hatumwangushi mama kwenye jambo hili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru sana Dr. Kisenge kwa jambo hili kubwa na Mungu akubariki.
Mama Samia kwa kuliona hili kwa wasanii wake. Ni mama ambaye ametuunga mkono sana kwenye mambo mengi sana, wasanii, wanamichezo na watu wote. Nipende kuishukuru sana Wizara ya Afya kwa kuongozwa na Taasisi ya MOI, Dr. Kisenge. Mungu awabariki sana kwa kuliona hili kwa wasanii. Napenda kushukuru BASATA, Bodi ya Filamu, kaka yangu Steve Nyerere kwa kweli kwa kumuunganisho huu ambao umetuunganisha kwa wasanii, especially mashirikisho. Maanake niko kwa niaba ya mashirikisho ya wenzangu, shirikisho la muziki, shirikisho la sanaa za ufundi, shirikisho la filamu na mimi mwenyewe sanaa za maonyesho. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa kuona afya ya kila msanii inaenda kutendewa haki. Wazungu wanasema prevention is better than cure. Kujiangalia au kabla ya kutibiwa ni vizuri zaidi. Kweli kabisa wasanii tuna matatizo mengi sana, especially ya moyo. Kwa hiyo leo hii serikali kukaa na kugundua kitu kama hiki cha kwa wasanii ni jambo la bahati sana. Tunashukuru sana kwa kuliona hilo. Na tunaweza kusema pia wasanii tulizoea kuwa kwenye nyumba moja, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini leo hii tunaona tunashirikiana na Wizara ya Afya, leo hii kuna Wizara ya Fedha, leo hii kuna wizara mbalimbali zinashirikiana na wasanii. Kwa hiyo sisi wasanii tunajisikia kumbe sio tu kwenye utamaduni, muziki wetu, filamu yetu, nini, tunaweza kufanya mambo mengi kwa kushirikiana na nyinyi. Tunaomba mtutumie, sio tu kwenye afya, mnaweza kutumia pia kwenye kazi zenu, kwenye kutangaza hizi taarifa mbalimbali za afya. Kuna wanamuziki umesikia, kuna watu wa filamu umesikia, kuna watu wa ngoma, washereheshaji kama walivyoongea, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi wana watu mbalimbali. Kwa hiyo kumbe kwa muunganiko huu tunaweza tukafanya mengi sana na taasisi ya MOI hapa kwenu au wizara nzima ya afya. Kwa hiyo mitu wasanii wenzangu, viongozi wetu wameshaongea mengi sana, nipende tu kuwasisitiza basi nafasi hii tuliyopata naomba tukaitumie vizuri sana. Ni bahati ya kipekee. Januari hii Disemba tujitokeze kwa wingi pale Kawe tukacheki afya zetu. Kwa hiyo nipende sana kushukuru sana sana sana. Asante sana kaka Steve, Mungu akubariki kwa mwendelezo huu ambao umeuanza. Naomba tuendeleane kushikamana kwenye kila kona. Bodi ya Filamu, BASATA, wizara yako ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mashirikisho yote, vyama vyote, na huu ndio umoja. Kama ulivyoongea, kwa umoja huu tutamsaidia sana mama yetu Mama Samia kwa kuendeleza sanaa zetu mbele. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.